Mambo vipi mfuatiliaji wa BBS Media, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Mdundo Exclusive ambacho kinaitwa nami Swazma Muhammad, lakini nyuma ya kamera niko na Babu Ali. Leo hii bwana, tuko na mkali wenu, tunapiga naye story tujue mengi kuhusiana naye, lakini hapa katikati kwa kama kuna sakata na Lavalava, nataka tujue zaidi kweli ambayo yasema ni yamo au hayamo. Mkali ni kwema?
Kama kaa mtano Swazma.
nzima Swazma.
Kabiga Mtanga eh?
Zanzibar.
Ah! Mambo yangu kabisa. Zanzibar.
Ehe, mishi zaendaje kwanza?
Fresh kama kaa.
Kama kawa.
Niambie.
Mimi kukufuata wewe kwanza ni kuhusiana na ile sakata la Lavalava na wewe. Inavyosemekana kwamba wewe na Lavalava kimaelewano hampo sawa, ni kweli?
Ah, Lavalava mimi ndugu yangu kabisa, bosi wangu tajiri. Ah, Lavalava tuko sawa vipi? Lavalava mimi ndio anaweka mjini Lavalava.
Kwa mbaya mtu.
Ah, wabaya binadamu watu. Mimi Lavalava ndugu yangu kabisa, tajiri, msanii tajiri, ana mansion, ana nyumba, ana gari za milioni 200. Mimi nina kitu gani? Cha maana silafu ni ya mimi nisiwe na maelewano na bosi tajiri. Si nitakuwa maskini jeuri. Ah, Lavalava ni ndugu yangu, bosi wangu, tajiri wangu. Yeah.
Sawa, kipi ambacho kikusukuma mpaka kuandika ile comments kwamba kwa watu nini mashabiki hawapendi show off, wanapenda kuona kazi?
Ah, ni kweli mashabiki hawapendi show off. Mashabiki wanapenda kuona kazi nzuri. Yaani katika maisha we need to be very humble. Yaani Watanzania wengi maskini, wengi asilimia kubwa Tanzania, asilimia hata kama 80, 90 bado hawajajipata kimaisha, sio vijana. So unavyokuonyesha, unavyovimbia kwamba mimi nina hiki nina hiki, kuna namna ambayo unajisikia vizuri kwa sababu kila mtu anapambana lengo apate mafanikio, lakini sio kila anayepambana anafanikiwa. Yaani maisha sio bongo movie kusema eti umezaliwa maskini lazima ukipambana utakuwa tajiri. No, kuna wengine wanapambana sana lakini Mwenyezi Mungu bado hajabariki kuwapa mafanikio ambayo wanahitaji. So kuna wengine Mungu kawabariki tukigusa kidogo imo. So yule ambaye Mungu kambariki akigusa kidogo imo, haimaanishi ndo atake sifa kuvimba kuonyesha kwamba yes mimi nina hichi na hichi na hichi, hiyo inakuwa haipendezi. So Lavalava ni ndugu yangu, rafiki yangu, ndo msanii ambaye namkubali. Lavalava, he is very kind, he is very humble. So kuna muda kwa kimya kidogo tangu atoke Wasafi, atoaga EP tukaondoka, kila hakuwa na mwendelezo mzuri. So rafiki mzuri ni yule ambaye anakwambia ukweli. Mimi mchekeshaji, huenda nikazungumza kwenye jokes, kwenye utani, lakini katika utani wangu kuna kitu cha kujifunza bali kuna kitu cha kujifunza. Ukiwa makini, ukiwa una akili, ukiwa genius, unaweza ukanielewa vizuri kabisa kuliko ukinichukulia kama mchekeshaji. So Lavalava ni kuna mpaka wake up call naita. Usionyeshe show off. Piga ngoma bato to bato. Na kweli nimezungumza kama leo, kesho kanisikia akachia ngoma yake kali sana tu maneno, video imetoka, video kali YouTube, watu wengine lazima nimsupport ndugu yangu Lavalava. Lakini sio tu Lavalava, hata kwa wasanii wengine sana. Ukiwa na upata umaarufu, ukiwa fame kidogo, be humble, be kind, kwa sababu maisha hayana mwenyewe. Shanzo. So hicho tu.
Sawa, mfululizo wa vitu vyake ambavyo ameweza kuachia, mwanzo aliachia nyumba, baadaye akaja kuachia magari. Maneno yakawa mingi mitandaoni. Mara oh anakaa kwa nyumba mama, mara nini mara nini. Wewe kama mtu wa karibu, kipi ambacho unaweza kaongea naye ama kaongea kuhusiana na wale ambao walikuwa wanaongea vibaya kuhusiana naye?
Ah, yani mimi kiu yangu kwa Lavalava ilikuwa ni kufanya mziki, kuachia ngoma. Na nishamwambia sasa hivi kila Ijumaa ibidi aachie nyimbo.
Kila Ijumaa.
Kuhusu mambo ya video mimi nitagharamia mimi. Kwa hiyo mimi hata hivi hata akipost private jet, hata akipost demo wake yule mtoto wa rais wa Marekani, sasa hivi Lavalava anatembea na mtoto wa rais wa Marekani Donald Trump, mwanae kabisa. Amposti, yani ni yeye tu ajiachie, kwa sababu anaposti hivyo vitu na kazi anafanya. Mbaya sana kuposti vitu alafu kazi haufanyi. So sasa mimi niko willing kwa Lavalava. Ana kipaji, he is pure talented yani. Ana kipaji kikubwa sana. Yani ile by Buddha, just watu ambao tumepita madrasa kidogo, tu ana sauti yake natural. Lakini pia tunatamani asiache zile nyimbo ambazo zimesababisha tumjue Lavalava, malalamiko, manunguniko. Katika wasanii ambao wana nyimbo za huzuni Tanzania hii tuna wachache. Tuna Ibra, tuna Marioo, tuna Lavalava. Wa kwanza Lavalava hapo kwenye kupanga counting, anakuja Marioo, anakuja Ibra. Nyimbo za mapenzi zinatukosha sana kwa sababu sisi vijana wengi tunateswa na mapenzi. Yaani serious, mahusiano yanatutesa sana. Yaani mapenzi yana run dunia. So kwa sisi ambao tunateswa na mapenzi, muda mwingi unampata msichana leo, kesho anakupiga tukio, ana nini anatupa burudani. Hivyo.
Sawa, kipindi ambacho alivyoondoka Wasafi wengi walikuwa wanaongea na maneno kwa mengi kwamba oh, nyota yake imefifia, basi hata akiondoka Wasafi hatakuwa Lavalava yule ambaye tulikuwa tumemzoea.
Hapana, nyota ndo nini bwana? Kwani maisha yanaendeshwa na nyota? Maisha yanaendeshwa na nyota, hizo ni imani tu ambazo watu wanazo. Maisha yanaishi na nyota. Wewe umefika hapo hujapanda nyota, umepanda pikipiki, umepanda usafiri, unahitaji hela. Kwa hiyo maisha kusema kuendeshwa na nyota uongo. Yaani Hizo ni imani tu. Maisha ni kuongea na Mungu wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajasema kwamba wewe nakupa nyota. Hivi ni vitu ambavyo vipogo. Mimi siamini sana kwenye nyota, naamini sana kwenye utendaji wa kazi sana. Inawezekana nyota yako ikawa kawaida tu, lakini ukiforce, ukikaza, basi kila kitu kinawezekana. Kwa sababu inawezekana tu uniambie eti kitu hujui kabisa kufanya, afu nyota yako ikiwa kali ukafanikiwa. Muziki unahitaji sauti. Mpira unahitaji physical fit, mazoezi. Sio hata kama una nyota kali eti ndio hujui kuimba. Sauti yangu mimi ilivyokuwa mbovu hivi nitoka na nyota yangu kali, niimbe ndio nitoboe kumzidi Diamond. Haiwezekani. Maisha yaendeshi na nyota, maisha yaendeshi juhudi, uthubutu, bidii, nidhamu na kumcha Allah. Hicho tu ndio cha msingi. Yeah.
Bwana, mtandao anasema kwamba watu mkubwa ambao wanamuogopa hata kusema kitu ni mkali wenu.
Wanafanyaje?
Wanamuogopa.
Wanaogopa
mkali wenu hajui kuvunga. Yaani kwamba ukikosea nakupa makavu hapo hapo.
Mimi si nyoka, mimi si sasa nasema kweli haki. Sema kweli japokuwa unauma. Kwa hiyo mimi nazungumza tu. Sisemi kwa ubaya. Mimi mtu ukinikoach vibaya utanikoach vibaya. Lakini mimi katika maneno yangu, mfano mzuri jana niliposkip kuhusu Baraka Da Prince, nilikuwa nazungumza kwa sababu Baraka Da Prince kwa msanii fulani anaimba alitrend sana. Lakini kutokana na ujeuri wake, nidhamu, maana inasemekana Baraka Da Prince ni unajua sifa ambazo ukiona watu wawili watu watatu wanakuzungumzia hizo sifa, basi huenda unayo. Yaani uweze siku moja ukakaa ukaambia bwana mkali wenu sijui hivi na hivi, hauwezi. Lakini kuna mpaka watu wawili na mtoto anamzungumzia ba mkali wenu mtu wa mademu ule, basi sijui itakuwa kweli mtu wa mademu. Au bwana mkali wenu bwana sijui anapenda starehe, basi sijui mtu wa starehe. Lakini mtu kama afanye starehe, sio mtu wa bata, hawezi kuzungumzia hizo kashfa. So mtu kama Baraka Da Prince, jana nilipost clip sio juzi, ninasema bwana Baraka Da Prince yuko jeuri, anavimba, mtu ana short temper. Kwa hiyo Baraka akikurupuka ataanza kuona huyu, lakini akikaa mwenyewe kitasema ila kweli kumbe inawezekana hichi kimenipunguza speed katika career yangu ya muziki kutokana na hivi vitu. So una switch taratibu, unaona. Mfano mzuri baada ya kupost clip mtu kama Harmonize is very humble. Alipigia simu baada mdogo wangu, hichi kitu inawezekana umeongea kwenye udogo, lakini mimi nimekiona ndani sana. Sisi wasanii hapa tuko katika maisha magumu, tuna mara nyingi tukipata hela, tukipata fame tunajisahau sana. Hiki inawezekana Baraka akikiangalia katika undani umeongea kitu kikubwa sana. So mtu kama Harmonize is very smart, anajua yani ana elimu ya kidunia pia ana elimu ya kiroho. Elimu ya kiroho ni ile elimu ambayo mtu anaweza akazungumza neno moja lakini ukatafakari katika ukubwa alafu ukapata maana halisi. Watu wengi wanatafakari jambo juu juu tu, lakini mimi ni mtu ambaye jambo dogo nalichukulia katika ukubwa. Mfano mzuri, mimi ni mtu ambaye ikitokea ndugu yangu au mama yangu au dada yangu, mtu ambaye namheshimu akiwa na mimba, siwezi hata kwenda kumwangalia, kwa sababu nikiangalia ile mimba nafikiria hadi jinsi alivyokuwa anapata ile mimba chumbani, sasa kavua nguo zote hivi na hivi. Kwa hiyo naonekana namvunjia heshima, kwa sababu mimi ni mtu kijambo dogo nalichukulia katika ukubwa. So watu kama watu kwa wachache sana duniani. Kwa mimi niko na Harmonize, yani tuko wawili tu mpaka dakika hii. Kwa hiyo jambo usilichukulie hata kama kasema mchekeshaji, usilichukulie simple simple, lichukulie katika kwa undani kabisa. Yes.
Sawa, maswali ya wengi nataka kufahamu kwamba mafanikio ya mkali wenu yametokea wapi, kwenye ngumi, sanaa ama vichekesho?
Mimi sana mafanikio gani? Mimi maisha yangu Mimi bado sijafanikiwa.
Hayo hayo. Unajua kila mtu kuna wito wake, kuna namna ambayo anasema kabisa huku ndo kumenitoa mpaka kunifikisha hapa nilipokuwa sasa.
Mimi mchekeshaji, mimi sanaa ya uchekeshaji ndio sanaa ya uchekeshaji ndio imesababisha. Sijafanikiwa, lakini imesababisha kidogo nile kutwa hata mara mbili. Maana zamani nakula kutwa mara moja, lakini sasa hivi alhamdulillah kidogo nakula kutwa mara mbili. So ikifika hatua nikila kutwa mara tatu au mpaka mara tano, hapo sasa nimefanikiwa. Umeona bwana? Kwa hiyo bado sijafanikiwa, lakini sanaa ya comedy ndio imesababisha leo nipate 1000, 2000, hivyo. Yes.
Siri ya mkali wenu iko wapi katika ngumi? Maana hajawahi kupoteza kwenye fight.
Mazoezi tu. Mazoezi, kufanya mapenzi kwa wakati, kuenjoy. Maana bwana kufanya mazoezi bila kufanya mapenzi uongo. Mimi bwana mapenzi napenda. Lazima. Mimi hata mabodia na washauri. Mbona sasa sio nakamina kama miezi mitano sio bila kufanya mapenzi, ndio maana kwa wako sawa kiakili. Fanya mapenzi. Relax. Enjoy. Fanya mazoezi.
Yaani fight usichukulie kiuoga uoga.
Fight usichukulie kiuoga, uogope fight. No. Relax bwana, kawaida tu. Enjoy, yes.
Sasa hapa katikati bwana kwa kuna comedian kaja ka style nyingine fulani hivi anafanya comedy lakini pia kwa lugha tofauti ya Kifaransa. Watu wakasema kwa nini sasa wa comedians hawa wasiibuke kwa lugha tofauti? Ndio maana hata Kicheche pia alipokuja na lugha ya Kifaransa watu wengi wakawa wametoa sharp sana.
Wewe mchekeshaji gani wa Kifaransa unamfahamu?
Pagumu.
Kwa hiyo home sweet home, mwanza kwanza nyumbani, huko mbele unaenda. Sio mbaya, siwezi kumdiscuss bado na target zake. Lakini ili uwe msanii mzuri au ili uwe bora, lazima kwanza nyumbani ushike. Yani kila mtu akuzungumza, then unaweza ukaenda huko. Mfano mzuri kama Diamond hadi leo Ni star mkubwa wa music, lakini hawezi kuona tena anaimba Kiingereza mwanzo mwisho. Hata akishikishwa na wazungu lazima aimbe Kiswahili kwa sababu ndicho ndo ime identify yake imemtambulisha ile. Kwa hiyo hata kama anafanya Faransa sio mbaya, lakini na kwenda international sio mpaka sio wote watakupenda the way you are. Kuna nyimbo zikipigwa hapo unacheza unapenda hata kama lugha uifahamu, umeona bwana. Yeah. Lakini chengine sanaa zetu hizi kibongobongo ni ngumu kwenda international sana, kingumu kutokana na kwa sababu sisi wataalamu wa lugha, umeona bwana, vijana wengi wenye pure talent ni watu ambao wametoka katika familia za kawaida tu, hata Kiingereza mtihani kufahamu. Mimi sababu pia kuswitch mpaka pia nafanya boxing, nafanya ngumi pia ni kwa sababu ngumi ni mchezo ambao unaweza ukaongea bila kutumia sauti. Umeona? Baba dagaa mchele hao. Leti dagaa mchele jana. Dagaa mchele hao. Dagaa mchele hao nani? Umeona bwana? Kwa hiyo nimeswichi kwenye ngumi hivi, lengo mikono izungumze sana kuliko kuongea, kwa sababu uongo mimi hata kama najua comedy nikachekesha wazungu kwa Kiswahili nani atanielewa? Haiwezekani. Lakini akili focus. Lakini sasa nikicheza mchezo mpira, naweza kana mpirani nikacheza hivi. Utansoma. Kwenye ngumi naweza mtu akaonyesha sababu ana kipaji cha ngumi. Mikono ikaongea sana kuliko mdomo. So hivyo.
Sawa, Mkali anaweza kujigawa vipi kwenye sanaa, kwenye comedy lakini pia kwenye ngumi?
Nidhamu tu, kwa sababu siku ina masaa 24. Comedy sifanye muda wote, mazoezi nafanya masaa mawili tu yanatosha sana. Baada hapo naweza kufanya maisha yangu mengine. Kwa hiyo ni wewe tu, ila ukiendekeza kulala, kwa sababu naweza nikalala saa 11 nikaamka saa 12. Naweza mimi Yaani mimi ni mtu ambaye nikilala masaa zaidi ya 5 naumia sana, kwa sababu kijana zee unavyopeleka mwili unaweza kawa hivyo kama unavyotaka.
Saa moja tu.
Mimi kulala masaa 5 uongo. Yaani mara nyingi mimi nachelewa kulala na wahi kuamka. So unaweza ukafocus, ukafanya mazoezi na shughuli zako za comedy na vitu vingine vinawezekana kabisa kwa 100%. Yes.
Sawa, tofauti wa Mkali Wenu na wasanii wengine uko wapi?
Tofauti mengi, mimi ndo handsome kuliko wasanii wote. Mimi very handsome, mweusi, black handsome. Wanawake wanapenda mtu mweusi, gentleman. Umeona bana, confidence, lakini pia jina. Wakali ni wengi, lakini mimi mkali wenu, mimi nishakuwa mkali wenu. Kwa hiyo jina nakubeba. Ukiitwa matatizo, maisha yako yatakuwa matatizo. Kisha masumbuko utasumbuka mpaka una kifo chako. Kwa hiyo jina inaumba. Kwa hiyo mimi mkali wenu. Kwa hiyo ila alhamdulillah, lakini pia sisi binadamu tunatofautiana kama vidole tu. Vidole vitano, lakini kila kiona kidole tofauti, hiki tofauti na hiki, hiki tofauti na hiki, hiki tofauti na hiki, so Na vina umuhimu wake.
na vina umuhimu wake.
Kwa hiyo kila mtu, mimi ni tofauti na watu wengine na watu wengine pia tofauti na mimi. Binadamu wote ni tofauti.
Sawa, hapo mwanzo tulikuwa tunakushuhudia sana na Ibitoke, lakini sasa hivi hatuwaoni.
Ya, maisha yanabadilika. Kwani wewe boyfriend wako wa kwanza ndio uko naye leo? Kwa hiyo maisha yako hivyo, yani maisha sio kila.
Lakini sio kama kuna tofauti yoyote kati yenu.
Ah, no, Ebitoke sasa ni tofauti. Hapa nilikuwa nachat naye muda si mrefu. Nilikuwa nachat naye muda mdogo wangu, rafiki yangu, kwa hiyo sababu nilikuwa nachat naye hapa Ebitoke. Kwa hiyo haina shida.
Lakini tutarajia soon kuona tena kama tulivyokuwa tumezoea mwanzo.
Ah, inshallah inawezekana. Lolote linaweza likatokea. Mimi mtu ambaye niko naweza kufanya kazi na mtu yoyote yule. Yeah.
Sawa, turudi kwenye ngumi. Ukiwekea Twaha alafu Mwakinyo, yupo unapita naye?
Wote wabondia wazuri, lakini ukisema Twaha na Mwakinyo, mimi nitamchagua Mwakinyo kwa sababu Mwakinyo ndo niko naye sana karibu kuliko Twaha.
Kipi ambacho tukijui kutoka kwa mkali wenu?
Kipi ambacho mkijui kuhusu kutoka mimi?
Inawezekana sisi hatukijui, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa hiki watu wa Tanzania hawakijui kutoka kwangu.
Kitu ambacho watu wengi hakijui kutoka kwangu, mimi tangu nizaliwe sijawahi kufanya mapenzi.
Nimesikia vizuri ama nimesikia vibaya?
Yaani kitu pekee ambacho hawajui watu wengi Tanzania, tangu mimi nizaliwe sijawahi kushiriki tendo la kufanya mapenzi, kuzaga mwana, kujamiana na mwanamke yeyote katika dunia hii.
Sawa, kwanza niache kiporo kwanza. Okay, sawa, tuendelee. Kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mara nyingi tunamuona mkali wenu kwenye zile comedy za acting nini, lakini hatujawahi kushuhudia kumuona katika stand up comedy. Ni kweli una lengo la kuingia kwenye stand up comedy na je, ushawahi kufanya hata process yote ya kuweza kuingia katika stand up comedy?
Stand up comedy mimi sijawahi kufanya, ingawa marafiki zangu wanafanya. Umeona, lakini so sitaki kusema naweza au siwezi kwa sababu sijawahi kufanya. Lakini pia mimi sifanyi kwa sababu tu naonekana nimefanya. Sawa, nikishafanya stand up comedy napata hela ambayo nastahiki.
Kwa sababu huku ninachokifanya mimi napata hela 1000 2000, kwa sababu mtu hawezi kufanya tu uonekane kajaribu hivi kajaribu hivi. Ndio mimi sasa hivi nafanya comedy na ngumi, kwa sababu nimeona ngumi imefanya imenipa hela. Nasema nataka nicheze mpira na pale Simba kama kuna ukakasi huwezi jua.
Uingie.
Mimi bwana Pale Doumbia yule Doumbia analega lega, naweza nikachukua pale.
Basi nende. Sele.
Ah, hapana, Selemani Gomez tunamwacha Yanga, Simba pale Doumbia yule. Yeah. Kwa hiyo comedy, stand up comedy sisemi sijui kwa sababu sijai kujaribu. Kwa sababu hata comedy pia nilikuwa nasema sijui lakini nimejaribu imo. Hata ngumi pia nilisema sijui lakini nimejaribu imo. Kwa hiyo tuombe Mungu shaanza siku kwa mzungu akaniita pale kwenye Cheka Tu nikafanya. Yeah.
Ushirikiano wako na comedians wengine uko vipi?
Tunashirikiana kwenye vitu vingi. Tunashirikiana kwenye vitu vingi, kupiana mademu. Wa demu fulani nimemuelewa, nipe namba yake. Hivyo.
Haya, sasa hapa juzi juzi bwana Said Said kuna fununu ambazo zilikuwa zimetokea kuhusu yeye, na sisi ulizisikia. Ikiwa kama kaka, maana Said Said unajua ni mdogo kwako. Kipi ambacho unaweza kumshauri? Maana inasemekana kwamba sababu ya yote yale ni fumanizi. Kuwa kwenye mahusiano na mke wa mtu.
Ah, Said Said kwa kakaangu ni correct.
Kwamba yeye na yeye mkubwa.
Said Said mkubwa. Juzi alifikisha miaka kadhaa nika Said Azeki yule kisha ni mkubwa anajua.
Ni mwili tu.
Hata nilienda kwa alikaa hapo tu mbele. Yani ni jirani yangu nikimwita anaitia, kwa nilienda kumuona aliumia. Watu wanasema kuhusu mke wa mtu, lakini sina uhakika kwa sababu Said Said sio mtu wa mademu hivyo, ana mwanamke wake tu mmoja ambaye anaishi naye, shemeji yangu. Kwa hiyo hata kama Said Said malaya, Said Said kweli ni malaya, lakini siwezi kuzungumza mbele ya media kwa sababu shemeji yangu akiona interview ataona mkali, kumbe anajua siri, lakini ukweli Said Said ni malaya kabisa. Ila siwezi kusema mbele ya kamera, siwezi kusema kwa Said Said ana mambo mengi, sio malaya. Umeona bwana. Kwa hiyo kusema swala la mwanamke kama ni kweli hivyo ndivyo, si mke wa mtu, sio sawa, sio sawa kwa sababu mimi kuna kitu ambacho naogopa duniani kama mke wa mtu mwanafunzi baba miaka 30 jela sio masiala. Mke wa mtu jao unapakwa mafuta. Lakini pia wake za watu nao hata kama wanatupenda basi ndio wasijiachie sana. Wao wanatubeba kimya kimya. Mtu unakuja unapewa haki yako dakika 40 lisali moja afu unaondoka sharp. Tena tena kumwambia kuchati chati tena uongo. Mtu atuua kwa sababu sio siku sisi tukichukua haki za watu inakuwa changamoto. Lakini wababa wenye hela wenye wake zao wakichukua mademu zetu watu tulea bunduki. Sasa inakuwa sio sawa, tutendee haki. 50-50. Mimi nachukua mke wa mtu na nitafute demu wangu mpe hela. Hivyo.
Uzuri uko wapi kati ya stand up comedy ama comedy ya kuigiza maybe kwenye kama content comedy?
Content comedy noma, yani ndio ina run dunia. Kwa sababu hata stand up comedy pia wanafanya content comedy. Yaani mimi sina content comedy. Uone nisifanye stand up comedy, lakini maisha yangu yakaendelea. Lakini stand up comedy wewe lazima ufanye content comedies. Lazima wewe angalia, wewe niambia mchekeshaji gani ambaye amebaki tu anafanya stand up comedy? Hamna. Kila anayefanya stand up comedy lazima atafanya content comedy. Lakini kuna watu content comedy hawafanyi stand up comedy. Kama sifanyi stand up comedy sijawahi kufanya. Umeona bwana? Lakini kila anamjua yeye afanya stand up comedy lazima afanye content comedy. Kina Koi wote, wakina Jody Master, sio wote. Wakina Leonardo wote wanafanya content comedy. Kwa content comedy ni baba wa comedy zote. Yeah.
Nje ya mkali wenu, comedian gani ambao una appreciate?
Mimi comedian wote na appreciate, wanafanya vizuri wote. Kwa sababu kufanya oya, Tanzania ni nchi yenye stress. Kumchekesha Mtanzania wewe una kipaji brother. Yaani hata kama mtu ana mashabiki zake wa 10 kwenye comedy, huyo muheshimu. Ndio mimi kila comedian nampenda. Ila mtu ambaye nampenda sana yani ndo comedian bora wangu kwa muda wote mimi Joti. Joti ndo comedian bora wa miaka yote. Ingawa sio wengine wote napenda, sio kina Nanga, kina Dulvani kama hiyo. Sio wote, yani mimi napenda kina wote, mimi nawapenda na wakubali, wanafanya vizuri. Mpaka mtu anapata mashabiki, mpaka mtu anakuona wewe unaweza brother. Yaani mtu akiniambia mkali wewe huwezi, mimi mwenyewe nasemaga muongo, mimi naweza bana. Mpaka mtu anaweza kunipa hela hata milioni 10, milioni 5 kufanya kitu fulani kwa hicho ninachokifanya, mimi naweza. Kwa hiyo sometimes kwa nyingine za kukatishana tamaa tu, lakini kila mtu ambaye ana mashabiki hata watano wale, yeye anafanya vizuri.
Swali la wengi, kipi ambacho kimeweza kukuvutia mpaka kuingia kwenye boxing?
Njaa tu na matatizo. Boxing inavutia mtu, njaa tu. Mpaka amevunja hadi mkono sasa hivi sinaona hiki. Hiki sasa hivi mimi sina. Unaona? Kimeama. Kwa hiyo ndoto yangu, kiu yangu kubwa ni kuwa mwenye mafanikio ya kifedha. Natamani nipaki magari 500 uani, natamani na nyumba 15, natamani nina benki hata bilioni 30. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni kwa asilimia 500, ni kinawezekana. Kifumba macho hivi ukifumbua unaona kabisa inawezekana. Kwa njia ipi?
Wanasema njia mimi sijui, Mwenyezi Mungu anionyeshe njia. Kwa Mungu anapokuonyesha njia hii, zingatia tu. Chochote kinawezekana, yes.
Hivi kati ya commercial boxing na annual boxing, ipi inakuwa ni ngumu sana?
Commercial nini nani ndio hii?
Commercial zinazoeza za kimataifa, afu annual za kama kufanya mazoezi fulani hivi, mara tunaenda kupiga kimtamtazi zinaitwa.
Ah, ze mkali nani? Ah, ngumi zote ni the same, ngumi hazina mwenyewe. Kikubwa tu ugumu kwenye ngumi upo na mpinzani wako unaenda kukutana naye. Unaweza ukapanda ndani ukakutana na bondia mgumu, nje ukakutana na bondia kiande, au nje ukakutana na bondia mgumu, ndani ukakutana na bondia kiande. Kwa hiyo asikuache mtu kwa sababu unaenda kupigana sijui sehemu gani ndio ingawa kuna nchi ambazo zinasemekana ni noma, mfano mtu kama Russia, Urusi huko asilimia kubwa sana bondia wao wagumu. Hivyo lakini hivyo hata ndani hapo kuna bondia wakali, bondia ukikutana nao sasa hii mechi ngumu. Umeona bwana, pengine ukutana na bondia mwingine na bondia kiazi. So hivyo.
Hapa Bongo Bongo, bondia gani ambaye huyu ukipangana unasema hapa hii fighting ya leo inanitia stress?
Ah, mimi kibongo bongo bwana, mimi bondia yote nawapiga. Mimi nabonda wewe dada. Mimi nabonda. Mimi na Eh?
Hiyo tumo. Ah, tumo.
Mimi Kaka, dada, kaka samani dada, mimi bondia yote na oh, mimi kama mimi kwa nikipanda ulingoni pale kuna zimu la Bruce Lee inaniingia, zimu la Mike Tyson.
Tumo.
Kwa mimi bondia ikaa mbele yangu mimi nabonda baba.
Yote aje.
Ish, muulize mama yangu. Mimi niko mimi mtata. Eh. Mimi napiga. Mimi sasa hivi nimeiva. Hatari.
Hivyo mtu akitokea mwingine, mkali natamani niwe kama wewe. Kipi ambacho inabidi akifanye ili awe kama wewe?
Kama mimi kwa lengo gani sasa? Maana
Ndio, sikia sababu ndio mtu anakuambia mimi role model wangu. Mimi role model wangu bwana mkali wenu.
Ah, ajifunze kwa kupitia mimi ninachokifanya, ajifunze kwa kupitia mimi kwenye kila kitu ambacho kasababisha aseme role model wangu mkali wenu. Kama mpenda ninavyoongea, basi naye ajifunze kuongea hivi. Kama akinihisi sina akili, basi naye ajitoe akili, kwa sababu kuna maisha ya maisha yetu halisi na kuna maisha ya mitandao ya kijamii. Ukinidefine mimi kwenye mitandao ya kijamii huwezi kunipata maana halisi ya mimi. Lakini ukikaa katika maisha yangu ya kawaida utaelewa mimi ni nani, mimi ni yupi. Huenda kwenye mitandao ya kijamii nikaonekana mtu fulani wa ovyo, au sometimes mtu fulani wa mademu, au mlevi mbwa au nini, lakini ukinicheki katika maisha yangu halisi kwa namna ambayo utaniona. Umeona? So lazima umchunguze mtu na umjue vizuri. Yeah.
Sawa, maswali mawili kama kumalizia. Kwa sasa hivi unavyodhani kabisa katika zile stand up, I mean comedians wa kike bora, yupi ambao unampa nafasi ya kwanza?
Comedian wa kike bora. Sasa hivi naona kama comedian wa kike kama yani they are not active, eh? Nice, they are not active kama zamani. Zamani kuna watu walikuwa wanafanya kina Shaboko au sio, yani unaona kabisa mpaka majina kina Matumaini sijui unajua. Ah, kwa sasa hivi nisiwe mwongo. Siwezi kupanga katika list ya comedian wa kike wa kwanza huyu bado wapambana na yani nafasi ya comedians kwa kike iko wazi sana sasa hivi. Yani sasa hivi hata nashauri wanawake wasifanye tu zile mimi nataka kuwa mzuri kama Lini Uwoya, inawezekana asipate hela kwa sababu sasa mademu wazuri wako wengi. Mitandao ya kijamii sasa hivi, mitandao ya kijamii TikTok, ukiingia TikTok mama yangu mademu wazuri wengi, lakini comedians hawapo kabisa. So mwanamke kama ana kipaji hivi akijiswitch akifanya kwenye comedy, serious comedy, akimpata mtu akiambia nitengeze kwenye comedy, akitengenezwa vizuri kuna hela mimi naweza akapiga. Mfano mzuri kama mimi Ebitoke, alikuwa noma, ni Ebitoke alikuwa noma. Noma Ebitoke, mimi mpaka dakika Ebitoke ni mdogo wangu ambaye naona kabisa alifanya vizuri sana sana sana. So akiamua kujiboost kidogo naye akienda akikaza kama kalegeza kamba hivi, akikaza kamba huenda akawa noma akabaki katika ubora wake, kwa sababu sasa hivi naona wasichana wengi wafanya comedy lakini wanapeleka sana uzuri wao kwenye mitandao kuliko comedy halisi. Yeah.
Sawa, tumebakisha miezi michache kama sio 5 6 kumalizia mwaka. Kipi tusubirie kutoka kwa mkali wenu? Ama tutarajie nini kutoka kwa mkali wenu?
Ah. Hiyo ndo mi nisio muongo bwana, mimi sio mimi bwana, mimi naamini kwenye leo kuliko kesho, kwa sababu kesho Mwenyezi Mungu ndo anakupangia, unajua. Sasa natamani kesho, uongo. Brother, mimi maisha yangu ndio maana kabla ya kulala sema Mwenyezi Mungu asante, alhamdulillah kwa leo. Kesho ukiamka Mwenyezi Mungu asante, niepushe na ajali za kibinadamu hivyo. Kwa hiyo kusema eti mtu kwa mtu akiplani bwana mangu kesho, tuna plan, lazima tu plan kama vijana, lazima tuseme bwana baada ya miaka 10 najiona wapi. Lazima tuzungumze, lakini ukweli ukiwa na imani thabiti unamwachia Mwenyezi Mungu miaka 10 mbele. Kwa hiyo mimi siwezi kusema bado mwanangu.
Huwezi jua kesho zangu bwana mkali wenu kateuliwa na Mama Samia ta mkoa wa Dar es Salaam mkali wenu. Wao wenyewe watu wanawake wote mnahama da. Na kutingizia mkoa wenu kwa mkakae msituharibie da. Wanabaki wanawake weupe tu Dar es Salaam. Au nyewe unakuwa kama nyewe wanawake weusi mnakaa Mbagala. Alafu wanawake weupe wote wanakaa Masaki au Mbezi Beach. Tabata wanawake ambao wana rangi mbili. Yaani na panga hivi. Hivyo. Alafu wanawake wenye mashape hivi na tupia Sinza. Wanawake mbamba Bunju. Karibu na Bagamoyo. Kumesha akipiga na Bagamoyo. Hivyo.
Haya bwana, kushukuru sana mkali wenu.
Haya noma, asante sana.
Asante.